Dozen Selection.
Wakati uko kwenye mahusiano na Vanessa, Jackie Cliff alikuwa amefungwa China.
Yeah.
Uliwahi kwenda kumsalimia na uliwahi kumwelezea kuhusiana na mahusiano yako wewe na Vanessa?
No, no, no. Sikuwahi kuenda I mean, sikuwahi kumwelezea chochote kuhusu mahusiano, ila nilikuwa nawasiliana naye kupitia barua. Ya, na yeye pia katika barua zetu alikuwa ni mtu ambaye ananiambia kwa sasa hivi JUX, inabidi yani namba yako usitumie tena, na pia usije kuni chochote kwa sababu I'm not, you didn't do anything bad, lakini wewe ni mtu ambaye nilikuwa naongea na wewe sana, alafu wewe ulikuwa China, umenielewa?
Na yeye alikuwa anaingia China.
Na yeye alikuwa anaingia sana China. Kwa hiyo wanaweza wakakuhisi wewe vibaya, alafu unaweza kupata matatizo hadi wajue sio hujahusika chochote, ikawa too late. Utapata matatizo familia yako na wewe pia, kwa vitu ambavyo vinaongelewa mtaani ukaonekana na wewe pia umekamatwa. Alafu mimi shule nilikuwa sijamaliza bado, inabidi nirudi China. Akaniambia usifanye chochote hadi muda ambao naweza kukwambia. Ulikuwa ni muda mrefu na kila siku nilikuwa nikiongea naye, barua zinaenda hivyo zinaenda hivyo zinaenda hivyo zinaenda hivyo. Akaja kujua baadaye kwamba tayari niko kwenye mahusiano, habari zilikuwa zimeshatembea baada ya mimi nishaanza. Aje akusema chochote, akasema kwamba kiukweli kabisa kihaki unabidi uwe hivyo. Mimi huku muda wangu ulivyo, sijui kwa muda ambao wameusema itakuwa hivi, sijui itakuwaje. Kwa hiyo wewe unaweza ukamove as long as take care of yourself, tafuta mwanamke ambaye kweli anakuwa anakupenda nini, lakini you can do anything, yani hauna kosa lolote kama mwanaume.
Yeah.
Kwa hiyo wewe just move on. Kwa hiyo ilikuwa tu ni hivyo. Kwa hiyo ilienda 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 hivyo, sikuwahi kupata nafasi tena kutokana na ile mwanzo nilikuwa na ile shauku sana ya kwenda. Nilivyokuwa kwenye mapenzi mengine ikawa imeenda ile ikawa inapungua, na wasiliana naye pia kidogo inapungua kidogo kidogo, mara moja moja. Kwa hiyo sikupata tena nafasi ya nini. Lakini mwisho mwisho kidogo kuna ni kipindi kabisa nikasema bwana da, nitajisikia tena vibaya sana ikatokea siku sijawahi kufanya chochote, kwamba nikajaribu kuwasiliana naye lakini yakawa mambo magumu. Yeye pia akawa anaweza kurequest tu watu wa kumuona. Nadhani labda hata yeye kuna vitu pia akawa labda sijui kimoyo labda amevisikia. Kwa hiyo kulikuwa kama kuna ugumu wangu fulani wa kwenda kuona. Ya, kwa hiyo bado nikawa napambania na still hadi sasa hivi kuna vitu navifanya na kuna vitu nafanya ambavyo bado kuna process zipo nataka, yani nitajisikia sana vibaya sana sana kama siku yoyote ikija kutokea kwamba, kwa sababu nasikia ni soon anaweza akawa na nini anatoka, kwamba nikiwa sijaenda kufanya yeye kumuona, lakini yeye pia katika maongezi yetu alikuwa anajua vitu anavyovipitia pia, kwa sababu pia alini hold kwa muda mrefu sana nisifanye chochote. Yeah.
Ndoto yako ya African Boy ilianzia China na ilianza tu kama hashtag African Boy, labda kwa sababu uko Asia alafu ni African Boy, au ilikuwaje?
Yeah. Ndoto yangu ya African Boy nakumbuka ilianza kama hashtag ya Instagram kutokana na mazingira ya shule ambayo nilikuwa nasoma. Ilikuwa kama walikuwa hawaamini, yani hawaamini au wanavyojua wao watu wa Afrika wako vipi sijui. Wanafunzi wenzangu, watu wanaonizunguka, yani kwamba you are not from Africa kutokana na jinsi nilivyokuwa navaa, the way I act, wewe utoke Afrika. Ile mimi nilikuwa sipendi ile. Kwa nini mimi Mwafrika? Naweza nikawa kama nyinyi lakini mimi bado Mwafrika tu. Waafrika kwanza wakoje? So nilikuwa nikipiga picha yoyote, nilikuwa napenda nick ya African Boy. African Boy, African Boy, kwa hiyo ikawa kama hashtag. Nakumbuka wewe hapo CEO Dozen uliniambia, kwa sababu nadhani kwa sababu ulikuwa ushapata experience ya biashara pia. Ukaniambia, JUX, I think hii hashtag yako you can do something with it. Kwa nini usifanye kama African Boy kama ukaanzisha brand? Nikasema okay, it's nice idea, let me try. Nakumbuka niliprint shirt African Boy mtaani, zile za kuprint tu.
Yeah.
Nikaivaa siku moja imeandikwa African Boy, haina hata logo. Nikapost. Watu wanauliza, what t-shirt tunapata wapi hiyo? Kwa sababu hashtag ilitembea sana pia. So from pale ndo idea ikaja. China kule nikasema niko China naweza nikatengeneza t-shirt aina yoyote. Ikaanza idea, nikaprint kofia tu nakumbuka chache. Nikaanza kofia na zile t-shirt za kuprint, kwenda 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 ndo hadi sasa hivi African Boy karibu.
Yeah, saa nyingine wanasema ni vizuri ukamshukuru mtu mapema kabla vitu vingine havijatokea. Ume play part kubwa sana kwenye kufanikisha Born to Shine, na wakati ule na tuna print mzigo mchache, na umenifundisha pia mitaa ya China kiasi.
Yeah.
So nakushukuru sana kwa hilo.
Yeah. Yeah.
Then sasa hivi biashara yako imekuwa kubwa sana. Umeingia mkataba na kampuni ya Vendome. Ilikuamini vipi kuweza kufanya nao biashara?
Vendome iliniamini kutokana na nilikuwa ni wakati nimefika kwenye kiwango cha kutengeneza production kubwa na Bora zaidi. Nadhani kwa pale Guangzhou kwa haraka haraka, kwa masoko yetu na sehemu zetu ambazo tunaweza kuzifikia kwa kirahisi, wale jamaa walikuwa na quality nzuri sana na watu wanajionea. Kwa hiyo nilikuwa nimejaribu, kwa sababu Vendom hawawezi kutengeneza mzigo kwenye chini ya kiasi fulani. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kufika kwenye kiwango chao. Nilipofika nikaanza nilikuwa napenda naenda kwenye duka lao, naangalia quality, watu wana print logos nini, naona naongea na wale madada, sijakutana hata na bosi mwenyewe. Naambia hivi, nikitaka kutengeneza quality hii kwa kiasi hichi ni shilingi ngapi naweza nika hapo bwana, yani lazima uanzie pisi 200. Nikiangalia mimi mtaji wangu nasema da, bado acha nitengeneze huku huku wengine, ikifika siku nitakuja kutengeneza hapa. Nilikuwa tu na malengo yangu hayo. Ikafika, nashukuru Mungu, brand kanini, nikapata kidogo hela, nikawa nina kiwango sasa cha kutengeneza pale. Nikaenda nikatengeneza. Siku nimetengeneza vitu pale, mzigo ulivyokuja hapa, siku moja, if not 2 days, one day ilikuwa sold out. Nikarudi tena nikatengeneza zaidi. Kwa hiyo kwa muda mfupi nilikuwa narudi sana. Yule dada akaniambia, bwana, mbona una speed sana kwenye biashara? You have to meet my boss. Nikamwambia sawa. Akaniambia, bwana, naona una speed kubwa sana. Lakini hapo ni baada, hapo naongelea ni muda mrefu. Hicho kitu hadi kaniita imekuwa ni muda more than even 2 years. Naenda tu pisi 200, 300, 400, 500, natengeneza hadi 1000, mia ngapi, mia ngapi, kwa hiyo nimeenda hivyo. Akaniambia, bwana, nadhani una speed sana kwenye biashara. Labda tunaanza kuna biashara tukafanya kwa pamoja. Na hiyo bila nyuma hiyo kulikuwa na mtu mwingine ambaye pia alimwambia, alikuwa anafanya naye biashara pale, au walikuwa wanavifua tangu before kwamba hivi huyu jamaa Tanzania vipi biashara yake iko vizuri? Akamwambia huyu dogo amekuja speed, hii logo yake African Boy ni kitu. Akamwambia tukiweka ushirikiano na viwanda na kiwanda chetu tukifanya kazi pamoja tunaweza tukanini. Akamwambia yani huyu dogo nadhani sasa hivi kashapigiwa simu na watu wengi sana kumwambia bwana wewe tunataka tununue brand nini, lakini ni mtu nadhani mwenyewe ana akili zake na misimamo. Kwa hiyo kama tunaweza kuongea naye vizuri biashara inafanyika. So nadhani alikuwa ashafanya research yake nyuma kwamba hii brand kule kubwa, akaniita akaniambia bwana tuongee biashara. Mimi nikamwambia okay sawa, we can share the brand, lakini kitu ambacho hakiwezekani kufanyika na sikifikiri kabisa ni kuuza brand kwa njia yoyote ile. Hiyo sio kwenye kichwa changu. What we can do, tunaweza tukashare kwamba brand yangu tushare kwamba nyinyi mna kiwanda, mimi nina brand, tunatengeneza mzigo, tunauza, tunagawana percent kwa idadi. Lakini pia nikaomba kitu kingine, can I be the designer of my brand? Kwa sababu hadi imefikia hapo watu wanaipenda, mimi pia nimehusika sana. Kwa hiyo mimi naomba ni design mwenyewe nguo, logo, kila kitu. Nyinyi mcheze part ya kutengeneza production tu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia okay, hata hivyo pia iko hivyo, lakini pia haiwezekani tu ikawa hivyo, mimi natoa vitu vingi zaidi, nyinyi mnatumia brand yangu na design pia. Wakaniambia bana, kuna vitu tutaongea, tukaelewana vizuri, kuna malipo yakafanyika, nikasign nao. Kwa hiyo wale walinipa nguvu sana. Nikawa na uwezo sana, sina stress, na uwezo wa kusema nataka t-shirt 1000 na design hii na hii na hii na hii na hii na hii na hii. Basi ndo hadi sasa hivi African Boy imekuwa kubwa zaidi.
Yeah, hongera sana.
Yeah, sana.
Najua mnataka kujua kuhusiana na vitu vingine vya Vanessa, vitakuja baadaye. Turudi kwenye swala la mahusiano yako wewe na Vanessa.
Yeah.
Yalidumu muda gani?
Miaka 6 nadhani. Miaka 6 huu ungeisha, huu ungekuwa wa 7. Yeah. Let me count 14, 15, 16, 17, 18, 19. Yeah, 6 years.
6 years. Na watu walikuwa wanazungumzia swala la kuwataja kama couple ambayo inavutia zaidi. Yeah. Mlikuwa mnalipokeaje na mara ngapi mshakaa kujipanga kwamba leo tunatoka mbele za watu, lazima tupige vitu ili tuendelee kuishikilia hiyo crown?
Kiukweli kabisa kwa mwanzo mimi binafsi Vanessa, we all know she's a beautiful girl. Ni msichana mzuri, mrembo, mwanaume yote ukimuona ni msichana ambaye anavutia, unajua. Kwa mimi kwa upande wangu nikasema kwamba yeah, bwana. Yaani kwamba nikipita sehemu naye huyu fresh. Hiyo unajua ipo out of love, lakini ukiwa na msichana ambaye hata unajua pia ni mzuri hata kwa watu wengine, inakupa kitu fulani hivi, unajua. Kwa hiyo hatukuwahi kupanga hata siku moja, lakini maneno yanavyozidi tulikuwa tunajua kabisa, yani ile kimoyomoyo kwamba vaa hivi, tuvae wote black tutoke. Na tukitoka tunajua kabisa bwana hapa bwana, yeah. Mimi kama mwanaume nilikuwa najua kabisa yeah, niko na mtoto mkali. Hiyo ilikuwa ipo, lakini nadhani maisha yetu, kazi zetu zilivyokuwa zinaenda, yeye anavyojirepresent kwenye jamii, mimi pia nadhani ilikuwa ni kitu ambacho watu wengi walikifurahia kwenye ukuaji wetu wa mahusiano. Kilienda. Ni msichana ambaye alikuwa very smart, Ana skendo za mbaya mbaya, anaonekana ni mfanyaji kazi, mpambanaji. Mimi pia kutokana na mazingira yale yalivyokuwa, nasoma, sina skendo nyingi. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu fulani ambayo ni couple fulani ambayo ilikuwa ina nini, vijana bado tuko kwenye vizuri kwenye mziki. Nadhani hicho ni kitu ambacho pia kilichangia watu kutupenda sana, lakini sisi kama sisi hatukuangalia kwamba eti kwa sababu tunapendwa eti kwa sababu Vanessa sijui kwa hivi. Ilitokea tu tukaendana tukawa wote, lakini ndio pia ikatokea watu kutupenda zaidi.
Mahusiano yako wewe na Vanessa
Yeah.
yamekujenga vipi kwenye mziki wako, biashara na fashion?
Bwana amenijenga sana kiukweli, sana sana sana, sio kidogo, kwa sababu naweza nikasema siku zote mwanamke au mwanaume ukiwa naye kwenye mahusiano anaweza akakushusha, akakupandisha, akakuharibu, akakujenga. Naweza nikasema hivyo vitu vyote kwa Vanessa vimetokea kwangu. Kanitoa sehemu fulani kunipeleka sehemu nyingine, kanifundisha kitu fulani kunipeleka sehemu nyingine, mimi pia nimefanya same kwake. Kwa hiyo nilikuwa na mahusiano ya nyuma pia yalikuwa yako sawa, lakini ilikuwa tofauti sana kwa sababu Vanessa ni msichana anajiamini sana kwenye kila kitu. Ile ilinifundisha kuwa muoga wa kufanya maamuzi wa mfumo dume ule kama wa kiume. Unajua ule sometimes kuna maamuzi kama mwanaume ukiyafanya unaweza kuwa unafanya labda unaona hii ni haki kufanya hivi kwa sababu una ile kwamba yani mimi mwanaume bwana, wewe ndio unatakiwa ufanye hivi. Unaniambia hivyo wewe unanijibuje? Unajua mimi mwanaume wewe. Kuna ile ambayo ipo. Sasa Vanessa alinifundisha sio kwa kuniforce, anavyo act yeye ilinitengenezea mimi kujua kama anatakiwa mwanamke atreatiwe sometimes, inabidi apate nafasi. Na ukimpa mwanamke nafasi kwenye maisha yako aongee, trust me bro, unapata vitu vingi zaidi kwa sababu anakuwa huru na wewe. Lakini ukiweka ule wanaume, anaweza kuandaa kuambia kitu lakini anaogopa. Nikimwambia bwana boyfriend wangu akivaa kitu hichi apendeze, anaweza kuona kama namdharau. Kwa hiyo let me just keep quiet, unakosa vitu vingi. Hicho kitu ambacho cha kwanza kabisa alinifundisha Vanessa, kumpa nafasi mwanamke ya kujielezea kwako. Kwa hiyo hicho cha kwanza. Kingine kwamba kuamini kwenye unachokifanya. Mimi tangu natoa nyimbo ya kwanza ni mtu ambaye kujidoubt sana kwamba labda sio kali. Bwana lazima unasikiaje hii? Bwana ngoma kali mzee, bwana labda. Lakini yale kwamba ile bwana mtu ambaye anaweza kufanya kitu cha mwisho kiaminike kizuri ni wewe mwenyewe. Watasikiliza wote, lakini wewe mwenyewe kama bado uamini, bora usitoe.
Yeah, kweli.
It has to start from you kwamba this is nice, naenda kuipeleka.
Kweli. Yeah.
Hicho pia. Kingine kwamba kuwa na yeye sio kwa kuact au nini, nilijikuta kwamba niko kwenye mapenzi sana. Mazingira yake nitengeneza nilikuwa na, yani ni mtu ambaye automatic tu unampenda, vitu vinaenda vizuri vina nini na nini. Hiyo ilinisababishia hata mimi fan base yangu ya mashabiki wa kike hata kama walikuwepo ni zaidi kwamba da, this guy bwana, unajua Vanessa she's always happy, jamaa anamtreat poa. And it was not labda uongo, it was true. Mimi nilikuwa yani nitafanya vitu vyangu vyote, lakini Vanessa ni mtu ambaye namuheshimu kwa sababu alikuwa na deserve kufanya hivyo. So yeah, kwa hiyo hicho pia kitu, vitu vingine nadhani kuwepo sisi kwetu pamoja kuna vitu vingi sana vilienda. Unajua mimi naongelea upande wangu kwa sababu kwa upande wake yeye siwezi nikamuongelea yeye alikuwa ananichukulia mimi vipi. But for me naweza nikasema hata sasa hivi ni mahusiano ambayo yalinitengeneza kwenye vitu vingi kuliko mahusiano yoyote ambayo nimeshawahi kuwa nayo before. Na mahusiano yangu marefu kuliko mahusiano yoyote ambayo nimeshakuwa nayo before. Na mahusiano ambayo niliumia sana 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 na nilipambana sana kutoyapoteza. Kwa sababu hadi nimeamua kuchukua maamuzi mengine ilifikia hatua kwamba tena haiwezekani, lakini iliniuma sana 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 sana. Na mtu yoyote, naongea leo hii, mtu yoyote ambaye atapata nafasi ya kuwa na Vanessa Mdee kwenye mahusiano atakuwa ni mwanaume ambaye ana bahati kubwa sana. Na kama Mwenyezi Mungu atakuwa amewapangia labda wafike mbali, mwanangu utakuwa una bahati sana. She is a very very beautiful girl, smart na yuko sawa. Lakini sisi tunapanga binadamu, Mwenyezi Mungu ndiye anapanga yake.
Kweli.
So kwa JUX na Vanessa haikutokea, lakini kwa mtu mwingine yote itakuja kutokea. Vanessa, she's the baddest. Trust me. Yeah.
Wewe na Vanessa haikuwa ni mara ya kwanza kuachana. Mlishaachana mpaka ukaamua kutoa wimbo wa Utaniua. Yale kipindi kile ilikuwaje? Kitu gani kilitokea kati yenu? Na ilikuwaje mkayarudisha tena mahusiano?
Bwana, kipindi kile bwana, yani Let me just be honest. Yeah, ni time naongea ukweli. Kipindi kile sababu ilikuwa ni ndogo sana. Hicho kitu kingine pia nimejifunza kwa Vanessa pia. Kutoka, yani kanifundisha yeye, lakini ndio maana sikijaji pia kwa watu wengine. Huwezi kuamini. Nilikuwa nimekaa hapa Hyatt. Vanessa alikuwa amesafiri. Nilikuwa naangalia picha kwenye simu nini Instagram, nikaona picha kapiga na Ice Prince. Umeelewa? Kupiga ile picha kuna watu nilikuwa nimekaa nao, siwezi kuwataja hao watu. Nilikuwa nimekaa nao kama yani kama mizuka ile, kama masiala kwamba mwanangu, bwana, sasa picha gani hizi watu wanapiga huko na wana, unajua zile. Yaani kama nimejazwa hivi. Na mimi nikaangalia, nikamwambia jamani, hii sio ya kawaida eh.
Eh.
Ah bwana, sio ya kawaida bwana. Kuna picha gani? Kuna vitu vingi sawa ndio usanii, lakini bwana this is too much. Hapo vishatokea vile vitu vya kina Trey nani, lakini mimi navielewa kwa sababu kila kitu alikuwa ananiambia. Kiukweli kuna ile nyimbo kama ya Bruno Mars anasema kwamba nilikuwa nataka kumpeleka club kwa sababu labda vitu, lakini kitu ambacho alikuwa anataka yule msichana, anataka kucheza muziki, nothing else. Kwa hiyo sisi wanaume kwamba yani unajua kila kitu, anakwambia kila kitu, kitu ni kidogo tu, yeye alikuwa anataka tu career yake iende sawa, lakini kiukweli kabisa wewe ndio upo pale. Sasa yule watu ile mizuka kwamba mimi nikamtext, what is this? Futa. No, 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 simwambia futa, nikamwambia what is this?
Eh.
Akaniambia what's wrong with the picture? I'm performing. Kuna kitu gani kibaya? Nikamwambia hii picha sio, lakini yani ilitoka kwa mizuka tu ya watu na maneno ya watu. Akaniambia nifute.
Ulikuwa sober au ulikuwa umekunywa champagne kidogo?
Nilikuwa nishakula kula vitu vyangu fulani, lakini pia najielewa. Ila mtu fulani ambao wewe mwenyewe, yani kitu ambacho nimejifunza kwamba kwa nini usijiamini? Yani wewe watu wanaweza kucontrol hisia zako. Kwa hiyo you are not ready for anything kujiamini wewe kama wewe. Mimi alivyoniambia vile, mimi nikapanic. Kuna kupanic ile ikasababisha ugomvi mkubwa ambao ulikuwa una maana. Akaniambia nifute. Nikamwambia usifute. Lakini kwa kumind, usifute, haina maana, ushapost.
Eh.
Akawa disappointed sana. Yani sana kwamba alikuwa anafanya kazi, yuko kwenye performance, mshikaji wangu tena na mind, mimi napambana huku nini, unajua zile mambo ya wivu.
Mambo ya wivu tena.
Kwa hiyo ile ilimkata.
Eh.
Nadhani timu yake waliona, bwana, ujue ni mtu fulani ambaye anakatch sana. Alishuka kwenye mood kabisa, hata performance haikuwa vizuri. Kwa hiyo kwenda amerudi sawa, akawa anaongea na mimi, mimi pia nimemind bila sababu, ikaendea hadi mwisho. Akawa sasa tunavyoongea akaniambia, mbona kila muda unakuwa tu unasema, unanisema, unafanya hivi. Mimi na mahasira yangu nikamwambia, bwana, kama unaona mimi labda nakusema sana, wewe mtafute boyfriend mwingine. Kiukweli kabisa, to be honest, nilimuonea sana. It was not, don't do that guys.
Eh.
So it was not right. You have to be, inabidi ujiamini, it was not right at all. Nimejifunza hilo pia. Kwa hiyo basi yeye kimoyo akasema poa. Mimi nikachukulia poa, sina muweza mama tena mimi.
Mm. Eh.
Bwana yule msichana ana msimamo. Alitaka kunifundisha pia nijifunze. Akaniambia sawa. Aliumia sana, najua alilia nini nini nini, kwamba da fresh. Sasa mimi siku mbili nimekaa nimechuna, nikaona nimemiss tena. Baby vipi, kimya. Mambo kimya, simu haipokelewi. Nenda nini nini nini. Kanikazia kama siku tatu. Ikabidi niende extra kumfuata hivi, nikamwona, akaniambia don't play with my feelings.
Mm.
It's over. It was like that, easy. Nikamwambia are you serious? Akaniambia yeah.
Da.
Why? Umesema nimtafute boyfriend mwingine, mimi ndo, yani ndo hicho. Nikamwambia yani kuna vitu akaniambia bora ungecheat hata ufanye, lakini hicho kitu unaweza kuona kidogo, lakini ni kikubwa sana kwangu. Kwa hiyo mimi sitaki tena.
Mm.
Kile kipindi kaka rudi mwili konda, mawazo mengi, lialia, utaniua nini. Miezi 8. Miezi 8 anahusiana na mimi, lakini kuna kipindi kikata hamna mawasiliano kwamba yani sikutaki unigusi unifanye nini, mimi naendelea na mambo yangu. Omba sana msamaha.
Kwa mkabaki kama marafiki fulani.
Marafiki lakini sio akiivo. Alafu sasa hauwezi kuwa rafiki na mtu unayempenda, unajua haiwezekani. Yani kuna kitu kile unavyozidi kumuona unaona kama yani kuna kitu kinakuja ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo nikaforce, kwa sababu nilikuwa najua kabisa kitu ambacho nimekifanya yani sio kilikuwa ni, yani nilimuonea, sio kitu ambacho hajafanya kosa lolote. Yani ni mimi mwenyewe tu, yani ile mizuka ya watu mimi mwenyewe nimeona, nimeingizwa kwenye vitu afu nikapanic baadaye wakati ana kosa lolote. Kwa hiyo nilijaribu sana kupambania, pambana sana, ndo ikaenda. Namshukuru sana sana sana. Na Mungu ampumzishe tena pema peponi bosi wetu Ruge Mutahaba. Ni mtu ambaye alitukutanisha tena kwenye jukwaa la Fiesta, na pia ni mtu ambaye alitupa pia idea ile ya nini, lakini pale wakati anatupa idea Ilikuwa ni kipindi ambacho ni kibaya sana. Ila japo na hasira zetu, mimi japo nilikuwa sina hasira sana, yeye ndo mtu ambaye alikuwa na kinyongo na mimi, mtu ambaye alikuwa hataki chochote, lakini alikuwa katika watu wote mtu ambaye anaweza kumsikiliza ni mmoja tu, ambaye nilikuwa ni bosi. Kwa hiyo alimwambia na nyinyi inabidi mfanye kitu hichi na hichi kwenye show. Kwa hiyo lazima muongee na muwe sawa. Kwa sababu now it's about business, queen na business mind. Kile kitu kilifanya ukaribu wetu sisi na watu ambao nadhani tulikuwa tunapendana kiliweza kuturudisha tena. Kwa hiyo ila miezi 8 yote tulikuwa tuko pamoja. Mimi nilipungua sana, yani Watanzania walikuwa wanajua kitu ambacho nilikuwa nakipitia kile kipindi. Ya, kwa hiyo ndio ilikuwa ni sababu kubwa sisi ya kugombana. Ya.
Kwenye interview moja ambayo ameifanya Vanessa na Tira, amesema kwamba wakati wa nyie kipindi kile cha miezi 8 mlioachana, yeye alipata mahusiano mengine, lakini aliachana na huyo jamaa baada ya wewe kurudiana naye. Ulimjua huyo jamaa?
Bwana huyo jamaa hadi leo sijamjua kiukweli. Sijamjua na sikutaka kumjua kwa sababu yale mapambano ambayo alikuwa anapambania kile kipindi, kwanza nilikuwa naamini kwamba ana mtu hivyo, japo kwa sababu mimi nilikuwa namfuatilia kuliko anavyonifuatilia mimi, kwa sababu yeye si tayari kasha move, kashaendelea ka move on, mimi bado nilikuwa napambana yani. Kwa hiyo kuna skendo nilikuwa nazisikia, mara yuko na huyu, nafuatilia kwa ndani, nasikia katoka na katoka kuna party kaenda, alikuwa na jamaa fulani wanakumbatiana sijui nini. Yani mimi natafuta yani navitafuta vile vitu. Kwa hiyo kaenda huyo jamaa mimi sikujua kabisa. Lakini zile siku ambazo sasa tumeshaanza kuwa sawa na kupatana, nakumbuka kuna show ya Fiesta moja tushapatana, lakini aliniambia kwamba kuna kitu anataka kuniambia. Akaniambia bwana, mimi kuna mtu ni kile ambacho tuko pamoja kwa sababu ni muda mrefu, miezi 8.
Miezi 8 ya kweli.
Nilikutana na mtu alikuwa tushaanza uhusiano. Kwa hiyo nao kama I'm confused, wewe pia umekuja, I love you, kwa hiyo tunafanyaje? Mimi kiukweli bwana, na mimi nilikuwa kidogo nikamwambia bwana, siku zote mtu anajivutia kwake. Nikamwambia bwana, mimi kiukweli bwana, huyo jamaa kama vile achana naye tu. Lakini anakosa, I didn't do anything, mtu ambaye alikuwa ananitreat vizuri, ana nini. Kwa hiyo how nitaanzaje? Mimi nikaiachia, nikamwambia bwana, tusiharibu mood sasa hivi, sisi tukae tuache tu. Basi tukaacha tukaenda. Nakumbuka tena siku nyingine tuko nyumbani, yule jamaa akampigia simu. Kwa sababu sisi tulikuwa tunaanza kucheza kuposti picha, tuko pamoja. Mtu anajua kabisa hawa wamesharudiana. Nadhani hata mwanzo yeye wakati yuko na yule mwanaume alimwambia kwamba tumeshaachana na jamaa turudiane. Lakini ana huyu msichana vipi? Mbona mshikaji wake amesema ameachana leo kaenda? Au alikuwa anataka kucheza na feelings zangu na mimi. Ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa vipi pia. Kwa hiyo siku tuko nyumbani nadhani alimpigia jamaa alimpigia simu. Nadhani alimtukana sana hiyo siku. Sasa hapo hiyo ndo mistake pia ambayo jamaa aliifanya.
Yeah.
Jamaa alikuwa ameenda vizuri. Ndio maana nasema ndugu zangu katika haya mambo inabidi tu play smart sana kwa sababu jamaa alikuwa gentleman, anasifiwa na msichana kwamba jamaa ananitreat poa nini, lakini wakati msichana anaonyesha kama kuna kitu hajakipenda, jamaa hajapenda kitu kwa msichana, akaanza sasa kutoa yale makucha yake. You are just sijui nini wewe bwana muhuni, kumbe wewe nilikuwa nakuchukulia. Kwa oh, kumbe this is you ukiwa hivi. Kumbe wewe ule gentleman nini nini. Sasa ile pale mimi ile ndo nafasi ambayo nilitumia, yani walivyoukosa ule mpira mimi pale ndo nikachezea, nikamwambia mtu atakutukanaje bwana?
Yeah.
He's not a gentleman, anakutukana vipi sasa?
Yeah.
Mimi ni mind bwana, atakutukanaje sasa?
Yeah. Yeah. Kwa hiyo jichukulia point hapo.
Nikamwambia njoo kwanza mama, come. No, don't usiwe hivyo bwana. Atakutukana vipi? Ya, yani amenitukana yani kabisa, yani sijui sijajua atakuwa hivi. Nikamwambia no, that's not. Kuna leo amekutukana, kuna siku atakubutua. Yani sio sehemu yangu, unajua zile.
Najua.
Kaenda ile nini lakini bado yani akasema, nikamwambia lakini you just check, yani wewe kuwa free, angalia, lakini mimi nakupenda. Nadhani yeye mwenyewe tu akapima uzito. Kuna vitu vingine akaviangalia, mambo ya treatment, na kuna mambo mengine pia labda akaangalia, you never know.
Akamchagua Jux.
Akaona bwana acha nikae tu kwa JUX. Hapo pia tulikuwa muda mrefu, so ikaenda hivyo. Nikawa naye na yule mshikaji tena ikawa tena basi. So I don't know sasa hivi vipi tena.
Mara ya pili tena mmeachana na Vanessa, and I think this is for good kwa sababu tayari unaonekana uko kwenye mahusiano mengine. Na kwa mujibu wa Vanessa alivyozungumza ni kwamba mmeachana karibu miezi 9 kama sijakosea iliyopita, na mlijaribu kutoambia watu.
Nakumbuka interview yangu ya mwisho nilifanya na Vanessa, akaniambia bado yuko kwenye mahusiano na JUX, japo mimi nilikuwa najua like you guys kama hamko sawa hivi. Kwa nini mliamua kuifanya kwa siri?
Kwa siri ilikuwa kwa sababu ya makubaliano. Unajua hata ugomvi wetu sio ugomvi, kitu ambacho kimefanya tuachane this time pia ni makubaliano, kutokana na tuliona kwamba mapenzi, yani sijui, maybe I was wrong, maybe she was wrong, lakini sisi wote wawili tulikuwa tunaona kuna kitu tuna lose, sio tena kama zamani, you understand? Yani kuna ukawaida unakuwa upo, mazoea, vitu fulani. Kwa hiyo tukaona bwana, kuliko tupoteze vyote, bora tukiweke kitu kimoja kama inawezekana, let's try to do this, tuwe marafiki kuliko haya mambo tutakuja kugombana tusije kuongea kabisa. Tukasema basi sawa, japo niki bwana, kwa sababu bwana kweli hii haitafanya kazi. Okay, let's just be friends. Na pia tuna kazi nyingi, tulikuwa na tour yetu, tumetumia nguvu nyingi, mambo mengi kwenye ile tour, so it's okay. Kwa hiyo tulikuwa poa, kwa sababu pia sisi tulikuwa ni washikaji sana nje ya mapenzi, so it was not so hard for us.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tukaanza wana nini fresh. Show ya Burundi tumeenda kufanya ile pale, hatuko wote, unajua.
Yeah.
Yeah, tuko wote, tunachekiana kama kawaida, tuna Instagram tunaongea, bwana umeona kitu fulani.
Kwa hiyo hadi Burundi mlikuwa mnalala vyumba tofauti.
Yeah, Burundi tulilala chumba kimoja, tulikuwa tofauti. Ila watu walikuwa hawajui. Hata watu ambao tumefanya nao kazi hawakujua. Sisi wenyewe tu tulijua na baadhi ya watu wa timu yetu kwamba hatukulala sehemu moja, tulikuwa tofauti. Kwa hiyo kaenda hivyo washikaji nini nini, miezi 9 mzee, mimi sija kukutana naye Vanessa kwa kimwili wala kujua kama ni mtu na nini yake. Kwa mimi nikaenda, yeye anafanya vitu vyake, wana tunaongea nini nini. Na nakumbuka ndo mimi najitayarisha na albamu yangu, yeye anafanya vitu vyake pia. Lakini sasa katikati makubaliano yetu, kumbuka tulisema kwamba tusiseme sehemu yoyote. Lakini muda unavyozidi kwenda, hata ile show pia ya In Love and Money ilipunguza ule unguvu. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanya kwenye uhalisia sana. Watu tunajitoa sana, hata tunavyo present show nini. Nakumbuka show ya Mwanza tulikaa kwenye stage, setup inafanyika hadi saa 2 usiku, sisi tuna perform na sisi ni wasanii, lakini wasanii wengine wako hotelini, sisi bado tuko pale tunasimamia setup. You know event zinavyokuwa.
Yeah, najua.
Vanessa analia, anambia, "Da baby, kwa nini tumeingia huku, this is too much." Naambia no, be strong, tutaweza. Ilikuwa tunafanya vile sio tu kwa sababu ya ushikaji, pia na mapenzi, kulikuwa na nguvu. Show imeenda, tumefanikiwa, picha yetu ya kwanza ili trend sana. Tulikuwa tunafanya vile sio kwa sababu tu ya kuact kiki, ni real. Sisi tulikuwa tunafanya vitu vingi, ni mean real. Tumepiga picha kama tumekiss, yani kwamba we made it kwa upendo na nini. Kwa hiyo tulivyoachana ili tume break up, tumekubaliana vile vitu vilikuwa vinapungua nguvu automatic tu. No bond again ile. Kwa hiyo ikaenda nguvu ikawa inaisha, inavyozidi kwenda pia kule makubaliano yetu tushasema tuambie watu kwa sababu tusiharibu pia vitu na kazi zingine. Nakumbuka kuna siku juzi juzi tu hapa tulikuwa tuko vizuri kabisa, Vanessa akaulizwa swali kwamba wewe na JUX mko wote? Sijui naye alikuwa naye labda kashachoka au kuna mtu yuko naye, I don't know. I don't know, no, not mtu yuko naye, I don't believe in that. Yani kwa sababu sijui, I have just to be positive. Lakini alijibu kwamba mimi na JUX hatuko pamoja ila ni familia na washikaji. From that day akasema kwamba what is this? Mbona tumeplan hivi vitu, hata kama kuna vitu vingine vyovyote lakini tungeweza, hii ni plan. Kwa nini umenisurprise hicho kitu? Unajua mimi vitu vingapi nimevijificha, au labda nilikuwa kwenye mahusiano mengine lakini sikutaka kufanya nini, lakini kwa nini umeenda to public na ukasema hivyo? Na tulikuwa tumepanga tusiseme. Why did you, I mean, lakini nikaona, man, this is hadi kufanya hivi shamuka. Alafu sasa nyuma before hiyo mdogo wake pia alifanya interview mimi Mazi, alisema pia, aliulizwa akasema mbona wameshaachana muda wa watu nyie hamjui, na yeye na mdogo wake ni watu pia ambao wako karibu. So nikahisi labda kuna vitu ambao washa discuss wenyewe wameamua, you know, mimi nikaona poa.
Yeah. Tutambulishe kwa girlfriend wako mpya. Anaitwa nani? Mlikutana wapi? Na mlikutana wakati bado uko na Vanessa ama baada ya Vanessa ku break the news kwenye vyombo vya habari na wewe ukaona da, I need to move on with my life, so nitafute na girlfriend kabisa na nini?
No, hiyo news ame break muda mfupi tu, juzi juzi tu hapa, like 2 months. Yule msichana mimi nilikuwa naongea naye Kama kawaida kuongea. Mimi siku zote huwaga namtayarishaga mtu kwanza.
Hiyo ilikuwa ni eti unamtayarisha mtu. Hiyo ilikuwa ni wakati uko na Vanessa kuona mapenzi yanaisha, so unaandaa kuziba nafasi.
Yaani katika kile kipindi ambacho nilishajua kabisa hapa haiwezekani. Hiyo hapo naongea ni miezi 9 nyuma kama sio 6. Nilikuwa nishaanza tunaongea kawaida na mmoja na nioji hivyo hivyo. Lakini ile serious mahusiano kabisa ilikuwa ni kama baada ya miezi kama 4 5. Umeelewa? Na hata kuna vitu vilikuwa vimepungua, hata sisi hatuongei sana nini, ndio nikaanza kama nini. Lakini yoyote nilikuwa na respect na namwambia kabisa kwamba I know you love me, I love you, lakini I have to respect. Mimi na Vanessa tumefanya vitu vingi na decision ambayo tumepanga mimi na yeye kwamba sio time ambayo mimi naweza nikafanya chochote. And that was so selfish to my new girlfriend kwa sababu she don't deserve that. Kwamba hiyo ni tatizo lako. Kwa mtu anaolewa anaweza kusema basi wewe bado huja move on. Lakini alinielewa na akasema I respect that. Sasa siku zote zile mimi unajua mimi nilikuwa na girlfriend sijifichi. Kwanza mimi napenda yani. Sio kiki, sio nini kwamba mimi bwana, yeah, this is afu pia naamini pia inampa msichana security kubwa sana kwamba I'm the one. Mapenzi yanazidi sana. Kwa hiyo hilo nilimnyima kwa muda mrefu sana. Lakini ile siku ambayo mama yeye mwenyewe aliconfess na kusema kwamba mimi na JUX tuko pamoja, nikasema kwamba kumbe ule muda wote mimi nakaa, kumbe mwenzangu yeye ana mawazo tofauti na mimi. Why not? Acha huyu msichana mwingine naye nimpe kitu naye ajisikie. Unajua amepambania kwa muda sana. Kwa hiyo pale mimi ndo na ile time sio kama ilikuwa nimeshtukizia, it was planned. Amegraduate shule, nikamwambia anapenda sana, alikuwa na dream ya kuja kuona wanyama. Nikamwambia umegraduate, zawadi yako nitakuleta Afrika uje kuona simba na tembo. She was very happy and excited. Kwa hiyo ile siku ambayo anakuja ndo siku ameweza kugraduate after one week. Hata picha zake Instagram utaona katoka kwenye graduation. After one week kaja Tanzania. Sasa hadi Tanzania pia kaja kuona wanyama Serengeti, hata picha nisiposti naye jamani. Hata naambia bwana wewe hivi unanipenda kweli au bado utarudi yani? Yani hauna uhakika. Kwa nikasema it's not bad bwana, amekuja kuenjoy. Let me show her that I love her and I appreciate mapenzi yake. Tukapost picha. Mara ya kwanza kabisa nimepost naye, she was so happy na nini, kwa nafasi yake yeye alifurahi kwa sababu pia alikuwa nisha nini. Afu huko nishaona kwamba kama kaweza kusema mimi na JUX tumeachana lakini still tunarekodi Sumaku, tunafanya video. I think it's not bad hata mimi kumuonesha girlfriend wangu kwa sababu kumbe inawezekana kuonesha tumeachana na kazi zikaendelea. Nikasema okay, it's not bad. Lakini naona baada ya hivyo kuna vitu vimebadilika pia.
Inaonekana na watu wengi wanaitazama kama unatumia ile picha ama unamtumia your new girlfriend kumuumiza zaidi Vanessa. Hayo ni baadhi ya mitazamo ya watu. Yeah.
No, it's not true. It's not true. Kama nilivyosema mwanzo kwamba nikimpenda mwanamke, hata Vanessa yeye mwenyewe nilimuonesha. Afu ilikuwa kwenye situation mbaya zaidi kwa sababu nilikuwa niko kwenye mahusiano na msichana ambaye hatujaachana ila akapata matatizo. Watanzania waliongea mengi ile mwanzo kwamba bwana huyu msichana mwenyewe sijui hivi, mambo mengi sana, lakini she was so like she was very strong, tukaweza kuvuka. Kwa hiyo sikupanga nimuumize. Kama nilivyosema, nikiwa na mwanamke mimi siku zote yoyote, hata nisingekuwa mwanamuziki, uwaga sijifichi. Alafu naamini pia na wasichana pia wanaweza kuwa wanajua mwanaume wako akiwa anakuonesha au yuko proud na wewe sehemu yoyote, kiukweli wanajua wenyewe kutoka mioyoni mwao. Kwa mimi ninavyojua, wanakuwa so proud, like yani wanajisikia kwamba I'm the one, I'm the one. Mimi hicho kitu yule msichana nilishamnyima kwa muda sana, wakati nishamwambia nime move on, na kweli nilikuwa sina mahusiano, nilimnyima kwa muda. Mimi nisha kusafiri kwenda Singapore, watu hawajui, na ule mwanamke tukaenda, alikuwa kuna party ya mdogo wake. Tumefika pale, tumepiga picha nzuri, akitaka kupost naambia usipost na mimi. Anambia baby why? Kwa nini hauko free? Sikuelewi. Narudi tena naambia bwana unajua hiyo yote na respect decision yetu mimi na Vanessa kwamba bado muda, we have things to do. Kwa hiyo ile siku ambayo alisema, nikasema kumbe oh, vile vitu vyote nilikuwa nafanya bure. Kwa hiyo mimi sifanyi kwa kumuumiza, mimi nafanya kwa sababu ya mahusiano yangu mapya nayoyatengeneza. Pia wasimfikirie tu Vanessa, watu wamfikirie na yule binti wangu ambaye niko naye sasa hivi, Naika. She deserve it. She's happy with that. Ila imetokea kipindi ambacho Vanessa labda yeye labda na vitu vyake na nini, lakini ana deserve vile.
Ni Mchina, ni Mthailand?
In Thailand. She's from Thailand, yeah.
Hongera mzee.
Asante sana brother.
You look happy kwenye mahusiano yako mapya.
Yeah, kiukweli I'm so happy. I love her so much. She's beautiful.
Mwelewa, ananisikiliza. Kuna vitu vidogo vya kibinadamu vitu tunatengenezana, yani namuomba tu Mwenyezi Mungu aisee vitu viende, kwa sababu Mungu anajua. Kama hivyo unaona, unaweza kwa mimi nilikuwa nimepanga vitu vingi, lakini kwa namuomba tu Mungu aende, lakini in short I'm happy, nampenda sana. Yeah, that's it.
Mwanzoni kabisa ulizungumzia ukaribu wako na mama yako. Ulivyomwambia mahusiano yako na Vanessa yameisha, reaction gani mama alichukua? Na ulivyomintroduce your new girlfriend alisemaje?
Kiukweli mama yangu alisikitika kwa sababu hadi leo hii anampenda sana Vanessa. Sana kupita kiwe, yani sana sana sana. Sasa hivi nikimwambia to bet atamchagua Vanessa. Still bado, ila nimemwambia situation ilivyokuwa. Akaniambia kweli there's nothing you can do about it. Lakini mimi moyoni kwangu bado kidonda changu kibichi kama mama yako. Still nampenda Vanessa, sina tatizo. Huyu binti mpya pia sina budi, wewe ndio umemchagua. Lakini still bado namuona, lakini kwa sasa hivi nisiongee uongo, lakini pia sikunyimi nafasi ya kumpa huyu pia nafasi. Alafu ni kipindi kigumu sana hichi kwa wewe, kwa watu wote wa karibu, kwa sababu sisi tulitengeneza marafiki pia. Wangu wake walikutana. Sasa hivi kuna kipindi kigumu. Kuna watu sasa hivi, me I don't have any problem, lakini naamini kuna watu sasa hivi Vanessa akiwaona anashindwa kuongea nao kwa sababu tunawatengenezea mazingira magumu. Kuna mtu sasa hivi siwezi kuwataja, lakini unaweza kukutana na mimi wakitaka mimi nikiwa niko nao hata kupiga picha kupost, wanaona kuna labda tuko upande wako. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo ni magumu. Kwa hiyo ni sisi tu wenyewe kuona kwamba kuelewa, kwa sababu hata yeye mara kwanza wakati anaingia kwenye mahusiano yangu kuna watu walikuwa wanamjua Jackie, lakini yeye walimsupport na wakampokea same this time. Kwa hiyo mamangu bado anampenda Vanessa, lakini pia ana nafasi ya, amenipa nafasi mimi ya kukaribisha mtu mwingine kwa sababu ishatokea tayari.
Una drop album mwezi wa 9 au ni lini? Hebu tuambie kidogo kuhusiana na hiyo album na ina nyimbo ngapi, kina nani mwashirikisha?
Albamu yangu tarehe sitaisema hapa kwa sababu kidogo tuna vitu na nini, lakini soon iko imeshaiva yani. Kuna collab zitakuwepo, zipo sana. Inaitwa The Love Album. Nimeshirikisha wasanii tofauti tofauti kama nilivyosema, itakuwa ni album ya mapenzi tu, mambo tofauti. Kwa kifupi albamu yangu itakuwa ni maisha yangu mimi. Mimi maisha yangu ukiangalia maisha, mapenzi, muziki, hivyo ni vitu nimeviishi na vitu ambavyo nimevipitia wakati najielewa zaidi. Kwa hiyo nikasema hivi ni vitu ambavyo inabidi niweke kwenye albamu yangu. Utaona mambo mengi sana kwenye albamu yangu, kuna matukio mengi sana. So it's all about maisha yangu mimi ya kwenye mapenzi. Vitu vingi maisha yangu yote nilopitia, mahusiano yangu yote utaweza kuyaona humu ndani. Nimeimba vitu vingi sana, nimeweka kila kitu kwenye albamu yangu. Yeah, kwa hiyo watu wakae tayari, tushaipika. Soon tarehe nitasema, watu waendelee kunifuatilia tu.
Yeah.
Yeah.
Thanks so much for your time, JUX.
I appreciate.
Nakukaribisha tena wakati mwingine ukiwa na chochote, Dozen Selection, we will be here kwa ajili yako, kwa ajili ya kusupport muziki mzuri na biashara yako ya African Boy, au sio?
Da, asante sana. I appreciate.
Na pia kila laheri kwenye album yako mpya ambayo unaidrop siku za karibuni.
Yeah, The Love Album, eh.
Yeah.
Asante sana, nashukuru sana Born to Shine kwa no, sorry, sorry, sorry.
This is it's okay kwa sababu Dozen Selection iko chini ya Born to Shine.
Bwana hivi.
Yeah.
Nashukuru sana Dozen Selection for this opportunity ya kufanya interview na nyinyi. Nyinyi ni watu wakubwa sasa hivi. Nadhani mtaenjoy album yangu inayokuja. Kikubwa niangalieni, ni supportini, that's all. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa mkifanye masikio yenu na muda wenu. Mimi kazi yenu kuwapa muziki mzuri.
Pia nikushukuru tena kwa kuniunganisha na fundi wako, designer wako. Naona leo kanitolea vitu hivi, katisha sana. Anaitwa nani?
Chidi Designer.
Na mlikutana vipi?
Chidi bwana nilikutana naye nadhani saluni, alinifuata akaniambia bwana nataka nikufanyie kazi nini. Mimi napenda kuwapa watu nafasi, unajua you never know. Kwenda kufanya naye akanishonea kitu cha kwanza. Kwanza kabisa kilichonivutia ni speed. Labda mshikaji atakuwa labda alikuwa na njaa nini. Speed ilikuwa noma. Yaani usiku asubuhi kaniletea, afu kiko proper. Kama acha nione. Kila nikihitaji kitu nikimwambia fast anakileta. Siku zinavyozidi kwenda ikawa inazidi hivyo vitu vizuri ikaenda, lakini inavyozidi kwenda anazidi kuongeza kunionyesha kwamba sichukulii poa. Kwamba ya bwana mimi ni fresh. Kwa hiyo nadhani nidhamu, spidi, kutobadilika. Alipofika sasa hivi Chidi ni pakubwa. Naweza kusema ni mtu mmoja ambaye anafanya kazi nzuri sana. Me I always support. Namsaidia Chidi leo amefika sehemu alipofika, yeye pia ameajiri watu wengi, ana TV yake sasa hivi, pia naye kaanza kuwasaidia watu wengine. So Kupitia kwangu na mimi msaada wake na vitu vingine, na imesaidia watu wengine. So shout out kwake, ila asibadiliki, aendelee kwa hivyo hivyo, atafika mbali zaidi.
Yeah, au sio? Chidi amenipromise kwamba nitakuwa naendelea kupata hizi suti nyingi kwenye interview. Kwa hiyo ukija Dozen Selection mzee, inabidi wewe unajipanga yani, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Atakuwekea contact zake pale chini, so utacheki ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwasiliana naye. Yo my man, one more time thanks.
Yeah.
Big shout out to Hyatt Regency. Hapa ndio sehemu ambapo tumekutana na JUX Level 8. So I'm sure umeenjoy this interview. Nyingine zaidi zinakuja. We out.